Ujinga wa mwanaume akishakula amefanya nini? Alafu anakuaga. Yaani unapomwaga mume wako kwamba nataka nikaoge, sisi akili yetu inakimbilia sehemu moja tu, kwamba anaenda kunioshea pleti yangu. Yaani ukishasema tunaenda kuoga, ujinga unakuja mara moja, anaenda kuosha Kajiado. Ndio sasa kuna wamama ni wavivu, unasema sasa hivi baridi si nini, nilioga mchana. No, mwanaume kisaikolojia nguvu yake kubwa iko kwenye pua. Mwanaume nguvu yake iko kwenye pua, yaani haraka sana. Ukisema tu mguu upande, akakutana na perfume haiko sawa, kisaikolojia anaathirika hapo hapo. Hata ile kidumu chama hata ilazimisha, lakini hawezi kunani vizuri. Na kuna wanaume akinusa harufu mbaya anachukua miezi 6 kulikava. Mtakuwa mnalala tu anakuangalia, unasema huyu siku hizi anaenda nje. Hapana, anakumbuka ile kitu ilinuka vibaya. Kwa hiyo kuna wengine miezi 6, wengine miezi 3, wengine wiki. Kuna wale ambao wanakulaga tuna viporo vilivyochacha, inawezekana siku ngapi, lakini utamtesa ile pua. Na hii sio binadamu tu, mpaka wanyama. Ng'ombe dume haiwezi kupanda jike bila haijanusa, mpaka iangalie vipi mazingira, mpaka iangalie kama iko sawa. Mbuzi mpaka iangalie, mbwa mpaka iangalie. Kwa maana hiyo Mungu aliweka psychologically pua. Wamama, safisheni, ogeni vizuri, paka yetu mafuta tuzuri. Ile sio ile kwetu kuna mafuta inaitwa body line. Ile unapaka utafikiri mpaka mnyororo wa baiskeli. Paka tu mafuta tuzuri. Ndio maana maraya wanawini waume za watu kwa harufu tu. Ndio wanajiweka vizuri harufu. Lakini tunaposema wamama wewe wasafi, haina maana nyie ndio msioge. Kuna wababa wabishi. Wabishi anakata pasipoti tu. Unakata pasipoti namna gani? Kwa sababu huwezi kujua mwenzako ameiona switch iko wapi. Yawezekana switch iko kifuani. Anakuja kuwasha switch, anakutana na raza kama gunia la chumvi. Anajiuliza, hiki kifua cha mume wangu au paketi ya chumvi? Majasho. Uwe smart na wewe. Oga. Ndio maana anapomaliza amri ya 11 iwepo kwenye nyumba yenu. 10 za Mungu, ya 11 ya kwenu. Marufuku kulala bila.